Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Of course, kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, hii ndio tunayoitaga Mwendokasi TV. Cha kufanya, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengere ambacho itajitokeza straight HB has billion. Utakuwa unaungana nami kila inapoitwa leo. Asante. Mashabiki wa Diamond Platnumz mpaka kufikia siku ya leo wamekuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa mara nyingi wanasumbua sana kwenye mitandao ya kijamii.
Halo,
Naam, habari?
salama zako?
Nzuri.
Ndio,
Naongea na nani?
naongea na Bahati
Bahati wa wapi?
Chato hii.
Ah, niambie.
Sisi tunaungana na wewe,
Naam.
tunaungana, mimi naungana na Diamond
Kwamba?
Diamond warudiane na Zari bwana.
Ah, sawa, hamna tatizo.
Yaani, naombea sana, yani wasifanye kosa yani naomba Mungu anisaidie kwa hilo.
Aya, sawa sawa, nimekuelewa.
Haya haya haya.
Aya, kazi njema.
Hii imejitokeza kutokana na kile ambacho tunakiita siku zote, mtu ambaye amependa kitu chochote kile huwa ni lazima atafanya njia yoyote ile, ili mradi tu hakikishe anatimiza kile anachokihitaji. Kupitia mitandao mingi ya kijamii nimeona kuna vitu tofauti sana ambavyo vimekuwa vikitembea, watu wakiwa wanasema kila moja kila anachofikiria kati ya mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Kupitia hapa Mwendokasi TV tumefanikisha kupata mmoja kati ya watu ambao wameweza kuongea na sisi direct pasipo kufahamu. Akawa ametupigia simu akasema amependa sana kile kitu ambacho kimeweza kutembea kwenye mitandao ya kijamii ambacho kimeashiria kuwa Diamond Platnumz huenda akaja kurudiana tena na Zari the Boss Lady. Na hii iliweza kujitokeza pale ambapo Diamond Platnumz aliweza kuelekea Afrika Kusini. Ilikuwa ni wakati ambao Babu Tale alikuwa yuko mahali kule ya akawa amepigiwa simu na kuambiwa na Babu Tale kuwa tayari yeye yuko kule. Kwa hiyo Diamond Platnumz alivyotoka London moja kwa moja kwenye show straight up akaenda mpaka SA, inamaanisha South Africa, ambayo ni Afrika Kusini inayopatikana kusini mwa Afrika. Mambo yaliweza kwenda kulingana na vile ambavyo walipanga, of course wakaweza kujadili kila walichokijadili. Nadhani kulikuwa kuna maelewano mazuri, kwa sababu mpaka ilifikia hatua Zari the Boss Lady akawa ameposti baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaashiria kuwa mahusiano yanaendelea vizuri sana, na Babu Tale pia akawa amesema deal done almost 90% ya vile ambavyo alikuwa amepanga kwamba inabidi vifanyike, ilionekana kuwa tayari walikuwa wameshavifanya. Na hii ni moja kati ya simu ambazo Billy Harris Billion, of course HB has Billion, nimebahatika kuzipata kutoka katika watu ambao wamekuwa ni moja wa watu ambao wanatufuatilia muda mrefu. Nikasema yani time nzuri ya kuhakikisha kuwa mpaka wale ambao hawajaweza kupiga ama kuongea na sisi wa sio mbaya wakaja wakamsikia, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamefanya vizuri tu.
Halo,
Naam, habari?
salama zako?
Nzuri.
Ndio,
Naongea na nani?
naongea na Bahati
Bahati wa wapi?
Chato hii.
Ah, niambie.
Sisi tunaungana na wewe,
Naam.
tunaungana, mimi naungana na Diamond
Kwamba?
Diamond warudiane na Zari bwana.
Ah, sawa, hamna tatizo.
Yaani, naombea sana, yani wasifanye kosa yani naomba Mungu anisaidie kwa hilo.
Aya, sawa sawa, nimekuelewa.
Haya haya haya.
Aya, kazi njema.
Of course, kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, hii ndio tunayoitaga Mwendokasi TV. Cha kufanya, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengere ambacho itajitokeza straight HB has billion. Utakuwa unaungana nami kila inapoitwa leo. Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.